Hapa tunasoma vita kati ya Waisraeli na Wafilisti. Wafilisti wametua katika eneo linaitwa Soko na Waisraeli wametua katika uwanda wa Ela. Sasa ni mapambano yanataka kuanza. Jamani, Bwana asifiwe. Na kila kundi, maana hizi nchi mbili, kila nchi imejiandaa kuingia vitani. Sasa maisha yoyote yatakuwa mazuri kulingana na uwezo, umahiri wa kuvipiga vita. How do you fight? If you cannot fight nicely, wewe utakuwa mateka. Utakuwa mateka wa maadui zako. Tuendelee katika mstari wa ngapi pale? Mstari wa 3. Wafilisti wasimama juu ya mlima wa upande huu na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Bwana Yesu asifiwe. Urefu wake mikono 6, siku hizi wanatumia futi. Huyu jamaa alikuwa mrefu sana, alikuwa zile hizo futi zimetajwa hapo. Maana yake akisimama watu wote wanaishia hapa kwenye kitovu. Yeye ni mrefu sana, anaitwa Goliath. Kila mmoja fungua mdomo wako sema amina. Waisraeli wakashangaa, ametokea shujaa naye wazidi. Anaitwa nani? Yeah. Nasikia mara nyingi Goliath anaimbwa kwenye nyimbo na kwenye mahubiri. Goliath wakati. Haya, mstari wa 5. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba katika mabega yake. Mstari wa 7. Na mti wa fumo wake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake.
Soma. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Waisraeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti, nanyi si watumishi wa Sauli? Jichukulieni mtu akanishukie mimi. Mstari wa 9. Kama ukiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Mstari wa 10. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno yao ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Ishia hapo. Kila mmoja fungua mdomo wako sema amen.
Ya maneno ya Mfilisti.
Wakafadhaika na kuogopa sana.
Hawajapigana bado, ni maneno.
Hebu sema maneno. Toa sauti yako, sema maneno.
Maneno. Watu wengi wao wanayeyuka wakisikia maneno. Watu wakianza kumsema ndipo anaanza kushindiwa hapo. Watu wanasema wewe hufai, wanasema wewe ni mchawi kwenye mtaa, wanasema wewe ni kabwela, huna lolote, wanasema una sura mbaya, wanasema wewe hutazaa, utakufa wewe ukiwa tasa, wanasema wewe ndio unaua watu kwenye ukoo.
Shika mkono jirani yako.
Mwangalie usoni, muulize maneno ya watu yamekuumiza kiasi gani? Ushike mkono muulize maneno ya maadui zako yamekuyeyusha moyo kiasi gani? Haleluya, Bwana asifiwe.
Maana vita ya kwanza mbaya kuliko zote ni vita ya nini?
Naomba ongee vita ya nini? Watu wanasema nini? Hata Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu husema mwana wa Adamu kwamba ni nani? Watu lazima waseme.
Na kila mtu anasema kulingana na mapepo alionayo. Mapepo ndio anaongea.
Kwa Mfilisti akasema, ninyi watumishi wa Sauli, tuma mtu hapa
Akasema, niwaonyeshe kazi nyie watumishi wa Sauli. Hawaiti wanajeshi, anaita watumishi wa Sauli. Amewadharau.
Akitokea tukapigana kaniua,
tutakuwa watumwa wenu,
lakini nikimumaliza mtatutumikia.
Israeli waliposikia hayo, kila mtu akajikunja akawa mdogo.
Kila siku mwezi mzima yule jamaa akisimama, kwanza ni mrefu sana, ana vifaa vya kisasa wakati huo, hata ukipiga mkuki hatashika, mara amevaa shaba kichwani na kifuani na miguuni,
utapiga mkuki wapi?
Hakuna pa kupitisha mkuki. Anasimama anawaambia, nitawamaliza nyie, subiri mwaka huu, asubuhi ya leo.
Baba, hata wakati Daudi alitokea alimwambia,
nitakukata kichwa na kufanya mwili wako kuwa nyama ya mwituni kule. Matusi, maneno. Inua mikono juu, sema haya maneno, sema e Baba mbinguni, maneno ya watu yaliyoyeyusha moyo wangu leo naomba uyaondoe. Naomba uniponye Baba dhidi ya maneno ya watu wanaonitukana, wanaonikebehi, wanaonidharau, wanaonishusha kiwango. Sema Baba, ondoa hayo maneno ndani ya akili yangu ili nipate kupona katika jina la Yesu. Kila mmoja sema amen.
Sasa kabla sijakupeleka mbele,
ili uweze kushinda vita ya maisha dunia leo, cha kwanza yapuuze maneno ya watu wanaokusema vibaya. Hujanielewa? Maana si lazima maneno yao yawe ya kweli, na maneno yao yatazuia mafanikio yako. Hayo maneno usiyajengee msingi.
Hautaki kunitikia. Kwa mfano watu wanasema huwezi kuolewa, wao ndio wanapanga waoaje. Tunauliza watu,
jamani, Bwana asifiwe.
Watu wanasema hutaolewa, wao ndio wanapanga nani aoe. Wao ndio wanapanga nani aolewe. Maneno tu.
Watu wanasema huyu
hataweza ndoa, wao ndio marefa wa ndoa.
Si wanaongea tu.
Haleluya.
Maneno. Tumeona huyu hataenda popote, hata faulu, hataendelea.
Unakumbuka siku unaoa, kuna watu wanasema hiyo ndoa haitadumu.
Walisemaje?
Haitadumu. Leo tuna miaka 20 karibu na 8 tunaishi. Sasa maneno yamefanya kazi.
Yeah.
Na waliosema tunasalimiana bado.
Walitabiri mabaya juu yako, sio lazima yatokee. Na mimi leo nayafuta yote kwa jina la Yesu. Hayo mabaya hayatatokea, bali nachokitabiri leo ndio kitakachotokea. Wewe ni mshindi mbele ya maadui zako, wewe ni shujaa mbele ya wanadamu wengine. Na leo Bwana kupaka mafuta ya kufanikiwa, na kile utakakokwenda utafanikiwa. Si useme amina na Bwana akupe uheri maishani mwako. Inua mikono, sema lazima nitashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Usiogope maneno. Waisraeli waliposikia maneno wakanywea. Leo nafuta roho ya kunywea. Nasema nafuta roho ya kunywea. Vaa ukakamavu mbele ya maadui zako. Vaa kujiamini mbele ya watu wanaokupuuza. Kuwa mjasiri mwenye kujiamini. Sinaongea na wewe.
Inua mikono, sema Baba nipe ukakamavu.
Sema nipe ujasiri leo. Moyo wangu usitetemeke kwa ajili ya maneno ya watu wanaonisema, wanaodharau kazi yangu, wanaodharau biashara yangu, wanaodharau maisha yangu, wanaonidharau, wanaonibeza kwa sababu ya maumbile yangu. Sema leo nafuta maneno yao. Si Sitajidharau bali nitajiamini katika jina la Yesu. Makofi mazuri kwa mwana kondoo. Haleluya.
Sasa watu wengi wanashindwa hapo kwenye maneno, hapo tu kwenye kakona hapo kwa maneno. Hebu sema kona ya maneno. Sema kwa sauti. Sema tena. Hapo kwenye kakona hapo. Akienda hapo anasikia wamesema. Anageuka anasikia wamesema. Nimeshuhudia watu wanahama miji kwa sababu wamesemwa. Nimeshuhudia watu wameacha ndoa zao kwa sababu watu wamewasakama na maneno. Mtu anatoroka mume. Nimesikia watu wameacha kuoa kwa sababu wamesikia watu wamesema. Yaani yeye hana uwezo wa kukabiliana, hana moyo wa kuyashinda maneno. Ibada ya leo nataka Mungu akupe moyo wa kuyashinda maneno yao, moyo wa kuyashinda maneno. Hebu inua mikono na uongee kwa sauti, sema Baba, nipe moyo wa kuyashinda maneno. Sema kwa mara ya pili, sema kuanzia leo maneno hayatanishinda bali nitayashinda kwa jina la Yesu. Wanaume, atoke mmoja hapa nimtafune mboga asubuhi.
Na anaonekana
Wakisikia hayo maneno
wote ndio. Kesho tena wanaamka asubuhi, Waisraeli wamesimama kwenye mlima ule na Wafilisti mlima huu, na Goliath alikuwa ni mwana mwenye kifua mrefu, ana sauti akiwa na utafikia na spika. Enyi jeshi la Israeli, kama ninyi ni wanaume, atoke mmoja tupigane tuone.
Wakisikia hivyo
Wanatembea,
wanakimbia nini? Jamani, nauliza, wanakimbia nini? Maneno tu, maneno. Unaona hapa mlipo hapa, wengi hapa ni majeruhi wa maneno. Wengine hata nyumbani kwenu huwezi kuomba, maana watu wamekusema. Ukipiga magoti mpaka muone Yesu, unaona maneno yao. Unajua nikiwa nasema hapo najifanya kama sio wewe, lakini mimi najua ni wewe.
Wengine hadi ikifika saa kuja kanisani hauji, maana kuna watu walikusema, walikuona siku moja umevaa kanga imeisha, wakanong'ona hii mama nani na hapa roho ya hii jamaa. Basi sasa huji ibada kwa sababu huna nguo mpya. Aliyekwambia ibada ni nguo mpya nani? Yashinde maneno yao, yapuuze maneno yao, yadharau maneno yao. Ujasiri, nenda mbele. Fungua sauti yako useme amen na wewe.
Maneno. Ndoa nyingi zimesambaratika kwa ajili ya nini? Maneno ya mjomba, maneno ya shangazi, maneno ya binamu, maneno ya mama mdogo, maneno ya dada, maneno ya
Wifi.
Wamesema. Walisema mdogo wetu alioa mke mbaya, halafu ukasikia hilo neno kwamba wewe ni mke mbaya, basi unaziramika kwamba utasema ni mbaya, unakunja kanga zote, unataka uondoke, unaondoka, unamziria nani?
Shika mkono jirani yako, mwambie acha tabia kuzirazira wewe. Haleluya.
Nenda eneo la kazi, watu wameshindwa kufanya kazi kwa sababu ya nini? Maneno. Wafanyakazi wenzako wanakusema. Nenda huko kwenye biashara, majirani zenu wanawatoa kwenye kazi kwa sababu ya maneno tu,
wanakusema. Na wewe unakuja unasikia amekusema, unayeyuka. Leo naondoa roho ya kuyeyuka kwa ajili ya maneno ya majirani zako. Usiyeyuke. Nisaidie kushika mkono wa jirani yako, tikisa namna hii. Mbona ushiki mkono? Ngoja nisogee. Mbona ushiki mkono jirani yako? Au wewe ni shetani unakuja ibada? Mwambie acha kuyeyuka kwa ajili ya maneno ya watu. Mwambie leo pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mwambie waseme wasiseme, uwe imara mbele yao. Hata kama umejua na kusema, jiamini na uwe mkakamavu. Uwe kama hujasemwa, hata kama umesemwa.
Wale wote wanaosema vibaya, wanaosema vibaya kazi yangu, wanaopuuza maumbile yangu, wanaonena mabaya juu yangu, sema Baba waaibishe. Sema tena Baba waaibishe. Maneno yao yaharibikie vichwani mwao.
Mimi nifanikiwe mbele ya watesi wangu katika jina la Yesu. Mpatie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Kuna vitu unavyoona vinatisha lakini havina nguvu. Kuna vitu unaviona ni kama tishio lakini kumbe si chochote. Ni wewe tuatuliza tu moyo wako. Sasa leo nataka uvae moyo wa kushinda katika vita yako. Hautaki kuniitikia.
Vita yoyote uliyonayo, kama una vita ya magonjwa, natangaza hayo magonjwa utayashinda kwa jina la Yesu. Kama una vita ya uchumi, natangaza kwenye vita yako ya uchumi utatoka kidedea kwa jina la Yesu. Kama una vita ya kifamilia, huenda kwenye familia kuna vita, kuna watu wanaibuka, wanaroga, wanaenda kwa waganga, wanatambikia, wanamwaga madawa. Mungu yule aliye kwenye madhabahu hii atayaharibu madawa yao, lakini wewe utafanikiwa mbele ya macho yao. Unayekubali piga kelele, sema amen.
Twende kusoma maandiko hapo. Samueli ya kwanza 17 mstari 12. Basi Daudi alikuwa mwana yule Mwefraimu, Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu ni Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu walikuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Kila mmoja sema amen. Mstari wa 10 na ngapi? Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku ngapi? Haleluya. Siku ngapi hizo? Siku 40 muda gani? Mwezi mmoja na zaidi, si ndio? Mwezi mmoja na siku 10. Kila asubuhi na jioni anatukana. Hebu nitazame mimi. Bwana asifiwe. Nauliza, Bwana asifiwe. Anatukana kila asubuhi na jioni, matusi. Na Waisraeli wakisikia yale matusi wanakimbia. Kesho tena asubuhi anatokea,
Amejiamini, anaunguruma kwenye ile nyika.
Jeshi lote la watu wananywea, wanakimbia. Siku 40. Mshike mkono jirani yako, muulize watu wamekukebei kwa muda gani? Muulize wamekusema vibaya kwa muda gani? Mwambie siku moja utawashinda. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe.
Wakati huyu Mfilisti Goliath akitukana, anajiinua naongea asubuhi, kila kishiba chai na mkate anatokea tukana kweli kweli, anawadharau sana. Waisraeli wote wakisikia,
Kila mtu, jamani, nani yuko tayari kufa?
Ili lijitu hili nani atalipiga? Nani ataweza hili li mtu hili? Hayupo.
Sauli ni mfalme, naye akisimama kwenye ule akiliona moyo unayeyuka. Hakuna msaada. Lakini wakati huo Daudi mdogo wake nao wengine watatu anawapelekea chakula. Akifika huko vitani anasikia yale maneno, anasikia yale matusi, anasikia zile kebehi. Kalikuwa kadogo tu miaka 17, kanarudi kijijini kwenye kondoo. Fungua mdomo wako sema amen.
Naomba sauti yako, fungua sauti yako, sema amina.
Baada ya wiki tena Daudi analeta chakula. Akifika vitani kule ana
maneno yale yale, matusi yale yale, kebehi.
Zile ile, dharau zile zile.
Anasikiliza, anarudi kijijini kuchunga kondoo. Sema Bwana asifiwe.
Naongea na watu hapa.
Mfilisti akajiamini sana. Akajua tu hawa siku moja atawamaliza. Adui yako anaweza akajiamini sana akitaka kumaliza, lakini hajui Mungu wako anapanga nini.
Hajui Mungu wako anapanga nini. Huenda Mungu anapanga siku moja utamshinda adui yako, lakini adui yako hana habari.
Huenda wewe unaweza kuwa hata uko hapa, lakini hujui Mungu amepanga mazuri ya namna gani kwako. Waisraeli walikata tamaa, wakajua hakuna namna, hatutashinda vita hii na mfalme wao Sauli.
Wakaogopa wote, wote wakanywea, wote wakajikunyata. Hawaelewi ukombozi upo au haupo.
Unajua unaweza kuwa umekaa hapa hujui kama wewe ni tajiri fulani. Unaangalia tu hali ulionayo leo. Huwezi kujua kesho. Acha kukata tamaa. Acha kuvunjika moyo. Huwezi kujua kesho. Nikwambie kitu, kesho yako ni nzuri.
Hujanisikia. Nasema kesho yako ni nzuri. Hujanielewa. Nasema kesho yako ni nzuri. Hakuna mtu hapa miongoni mwenu ambaye kesho yake ni mbaya. Utaniuliza kwa nini baba? Kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko pamoja na wewe na hawezi kukuacha ukaharibikiwa.
Shika mkono jirani yako, nisaidie kumwambia. Mtie mkono. Mpe ujumbe huo.
Mwambie uwe na moyo mkuu katika maisha yako, katika vita ulizonazo. Mungu amesema hatakuacha wala hatakupungukia. Kwa hiyo katika vita yako wewe utashinda. Mshike mkono mwambie hautashinda kwa sababu unajua kupigana, bali utashinda kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe na ndiye atakaye kushindania wewe.
Amepelekea ndugu zake chakula,
Akasikia matusi ya Mfilisti
na akauliza atakayemuua Mfilisti atafanyiwa nini? Ahadi ziko pale, atatajirishwa sana, ataozeshwa mke wa rais, na ukoo wao wote watafutiwa kodi. Wakati huo kulikuwa na kodi.
Fungua mdomo wako sema amen.
Ahadi ngapi hizo? Ahadi tatu. Uoe mke wa Samia, mtoto wa Samia. Uoe mtoto wa Samia. Imetoka. Ukipiga vitu unaoa kwa mkubwa. Hiyo ni moja, ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, familia yenu yote mfutiwa kodi. Ahadi ya tatu, utatajirishwa sana. Lakini katika jeshi lote la Israeli hakuna aliyetokea, sababu Mfilisti anatisha. Kwanza ni jitu. Huyu Goliath, kila mkono mmoja ulikuwa na vidole 6 na vyote kinafanya kazi. Wewe una vidole vingapi? Yeye ana ngapi? Huu mkono vidole 6 na huu una vidole 6 na mguu una vidole 6 na huu una vidole 6. Kwa akikukamata hivi ni vidole 6 vimekushika, anakuchana chana. Sema amen. Wewe kiganja chako kinapima kilo ngapi? Haleluya. Angalia kiganja chako. Robo kilo. Kiganja cha Goliath kilo 6. Akiwezeka hivi unapasuka uso. Kwani kisimama hivi Waisraeli kukimbia. Lakini Daudi anasikia moyoni nataka kujua huyu jamaa. Akauliza uliza, kaka yake akamsikia. Akampa maneno ya kumvunja moyo. Siku zote maneno ya ndugu. Hebu sema maneno ya ndugu. Maneno ya ndugu hayaji ya kutia moyo. Ni ndugu wanavunja moyo. Kaambia na kujua kiburi chako, wale kondoo wachache unaowachunga nyikani umemwachia nani? Umekuja kutazama vita, wewe una kiburi wewe. Akasema mimi sijakosa. Nataka kujua. Nimesikia taarifa. Akauliza tena. Akamwambia atakayempiga Mfilisti basi kuna hizi ahadi atapewa.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Daudi akaanza kusikia moyo unawaka ndani.
Anasikia anaweza kapigana vita. Anaweza kashinda Mfilisti. Nataka leo moyo wako uwake ndani. Mbele yako kuna Mfilisti anakusumbua. Unaweza kumtandika kwa jina la Yesu. Nisaidie kushika mkono jirani yako, mtikise namna hii. Shika mkono, mwambie yule Mfilisti aliyeko mbele yako unaweza kumpiga wewe. Haijalishi yeye ni mpana kiasi gani, yeye ni mrefu kiasi gani, Lakini wewe kama wewe unaweza kumshinda. Kila mmoja sema amen. Sasa leo naachilia roho ya kushinda ndani yako. Naachilia roho ya kushinda ndani ya moyo wako. Nang'oa roho ya kushindwa kwa jina la Yesu. Nang'oa roho ya kukimbia maadui kwa jina la Yesu. Napanda roho ya kuwatandika maadui zako. Pokea upako wa kuwapiga maadui na washinde kwa jina la Yesu. Kila adui anayesimama mbele yako lazima ushinde kwa jina la Yesu. Inua mikono sema lazima nishinde.
Haleluya. Nataka kujiamini. Halo. Haijalishi vita yako ni aje. Hata kama daktari sema wewe una ugonjwa usiopona, hiyo ni vita inaweza kusambaratika mbele yako. Hujanielewa? Shika mkono jirani yako, mtikise hivi. Mwambie ninakuona hata wewe una vita yako wewe. Mwambie hiyo vita ulionayo kuna Goliath ndani.
Ni mrefu sana, ni mnene mno, lakini mbele yako wewe anaweza kuanguka, anaweza kufa, unaweza kumshinda. Mwambie kuanzia leo pokea ushindi kwa jina la Yesu. Naweza kwa nataka uanze kujisikia unaweza. Pokea roho ya kuweza. Pokea roho ya kusikia kuweza kwa jina la Yesu. Funga ngumi na mlu, sema ninaweza. Unaniharibia message. Inua mkono hivi. Funga ngumi, sema ninaweza kushinda. Fanya hivi mkono, sema ninaweza kushinda kwa jina la Yesu. Sema ninaweza kupenya. Haleluya.
Haijalishi umefungwa kiasi gani, anza kusikia unaweza.
Anza moyo wako anza kuwaka, anza kusikia unaweza. Anza kusikia hali ya kuweza. Ujisikie kuweza. Hebu anza kujisikia kuweza. Anza kujisikia kuweza kwanza. Kabla hujaweza ujisikie kuweza. Kabla hujashinda ujisikie kushinda. Kabla hujapona ujisikie kupona. Anza kujisikia. Haleluya.
Hautafanya kitu chochote usipoanza kusikia hali yako ya ndani inaweza. Nitazame kabla haijatokea nje, litokea kwanza wapi? Ndani.
Ukapima kusema amen. Sema, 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 sema amen. Sema, sema, sema amen. Biblia inasema vile aonavyo ndivyo alivyo. Vile aonavyo ndivyo. Anza kujiona unapona. Anza kujiona unapona huo ukimwi. Anza kujiona unapona hiyo kansa. Anza kusikia unapona hiyo miguu ulionayo. Anza kujisikia unafanikiwa. Siongea na Watanzania hapa jamani. Anza kujisikia unaweza. Wanaonielewa piga kelele waseme amen. Anza kujisikia kuwa tajiri. Moyo wako anza kujisikia kuwa nani? Hiyo hali ianze leo. Leo leo anza kujisikia unajenga nyumba yako. Anza kujisikia unajenga ghorofa lako. Anza kujisikia unafunga ndoa, unavaa shera. Anza kusikia ndani, ndani paanze kwanza. Oh, pokea upako wa kujisikia unaweza. Pokea upako wa kujisikia unaweza kwa jina la Yesu. Ile hali ya kutokuweza na ing'oa ndani yako. Inua mikono juu, sema lazima niweze. Unaniharibia message tu, usema lazima niweze. Lazima nimpige Mfilisti wangu. Sema lazima nishinde vita niliyo nayo kwa uwezo wa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo sitashindwa, hata kama naonekana nashindwa shindwa. Sema leo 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 navaa uwezo wa kuweza. Mpatie Bwana vigelegele vyako na makofi kwa jina la Yesu. Mtu mmoja nipigie kelele aseme amen.
Unajisikia nini? Bwana asifiwe. Kama unaanza kujisikia kufa kufa, utakufa kweli. Hello? Kama unaanza kujisikia kuwa kabwela, utakuwa kabwela kweli.
Futa hiyo hali ya kujisikia vibaya. Futa hiyo hali ya kujisikia huwezi. Futa hiyo hali ya kuogopa vita. Futa hiyo hali ya kuogopa ndoa. Futa hiyo hali ya kuogopa kuolewa na mwanaume. Anza kuvaa uwezo wa kuweza kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kuweza, pokea uwezo wa kuweza. Pokea uwezo wa kuweza kwa jina la Yesu. Hakuna vita itakayo kushinda wewe. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Leo nakuamsha. Leo nakuvika uwezo wa kuweza. Anza Kujisikia unaweza. Sinaongea na Watanzania hapa jamani. Anza kujisikia unapona. Anza kujisikia utawashinda maadui zako. Anza kujisikia unashika hela nyingi. Anza kujisikia unakamata pesa kibao. Hiyo hali ianze ndani.
Inua mikono, sema, e Mungu niponye ndani. Badilisha hali ya kujisikia. Ile hali ya kujisikia kufa kufa, kujisikia kuwa kabwera kabwera, kujisikia kuwa maskini maskini.
Sema leo naifuta. Naona sauti yako ni ndogo. Sema leo naifuta. Sema tena leo naifuta. Katika damu ya Yesu. Shusha mikono.
Unajua shetani ni mjanja. Ndio maana shetani kabla hajakumaliza anakuletea ndoto kwanza. Naongea na watu hapa. Unaota kutembea mjini uko uchi. Ukiamka hata ukivaa unakumbuka ile ndoto. Unaota uko mjini uko uchi. Sasa hata ukivaa labda nimesahau kweli sijavaa, unatembea.
Maana yake anapandikiza kushindwa. Inua mikono juu. Sema mapandikizo yoyote yaliyopandikizwa na shetani ndani ya ndoto zangu. Sema kwa sauti, wacha mchezo. Sema leo nayafuta. Kwa sauti kubwa. Sema kila pando la adui nalifuta leo. Tembelea, wacha Bwana kushughulikie, wacha Bwana kuinue, wacha Bwana kufutia aibu zote, wacha Bwana kufutia fedheha zote, wacha Bwana kupatia baraka yako, wacha wakanyage waliokukanyaga, wacha washinde waliokushinda, wacha uende mbali kuliko maadui walivyotarajia. Tunaongea wewe.
Leo hutoki hapa kama ulivyokuja. Leo kabla sijakuachia,
Unatoka hapa ukiwa shujaa, unatoka hapa ukiwa mjasiri, unatoka hapa ukiwa na moyo wa kuwapambana, moyo wa kumpiga Goliathi wako. Naongea na wanaume na wanawake, kabla hujatoka ndani ya hili jengo la Bwana, unatoka umeshakaa kama simba, umeshakaa kama mpiganaji anayeshinda vita.
Haleluya! Niongee nisiongee? Vita yoyote ulionayo utaishinda mbele ya macho
yao katika jina la Yesu.
Mbele yao. Sema amen. Waliopanga watakuzika wakandana makoleo na majembe. Utawapa lift kwenye gari yako. Halafu unawaangalia tu kwenye kioo ndani kwa ndani. Ndio hao walisema nitakuja. Hapo nimewabeba humu ndani. Haleluya. Inua mikono juu, sema Baba, umeahidi kunibariki. Leo nainua mikono yangu. Achilia baraka zako juu yangu. Baba, usikawie. Kila baraka iliyokawia leo naidai kwa jina la Yesu. Kila baraka iliyokawia, Baba, umeahidi utaniponya. Sema leo napokea uponyaji wangu. Baba, umeahidi utanibariki kwa baraka zote. Achilia baraka zako. Sema Baba achilia, Baba achilia. Sema mara 100. Endelea mpaka mara 100. Bado uko mara 5. Songa songa, mwambie achilia. Kila vita nilionayo maishani, hakuna adui atakayenishinda. Awe ametambikia au ameabudu Mungu yeyote, akitokea mbele yangu nitamtandika, nitamshinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Achilia makofi na vigelegele vya ajabu kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Nasikia upako wa kushinda, nasikia upako wa kushinda, nasikia upako wa kupenya, nasikia upako wa kufaulu. Maana ushinda kufaulu, natangaza utafaulu. Maana ulikwama, nasema hutakwama tena. Wamesema hawatakusaidia, lakini Mungu atakusaidia wewe. Wamesema utatokea, mimi nasema utatokezea mbele yao. Si upokee useme amina, upako kutembelea na wewe. Haleluya. Acha kujikunyata na usimwachie adui yako achukue nafasi yako. Pigana mpaka dakika ya mwisho.
Mshike mkono. Ngoja nirudie. Kuna watu wakiwapima waendaje. Mtikise, mwambie acha kuzimia moyo kwa sababu ya magonjwa ulionayo, kwa sababu ya maneno ya majirani zako, kwa sababu wamesema. Mwambie kuanzia mchana wa leo, mwambie acha kuzimia moyo. Haleluya. Wale wote mliozimia moyo, pokeeni uzima leo.
Kuamka upya kwa jina la Yesu. Umezimia moyo kwa ajili ya biashara yako, pokea nguvu mpya kufanya biashara yako. Umezimia moyo kwa ajili ya ndoa yako, pokea moyo kuendelea na ndoa uliyo nayo. Umezimia moyo kwa ajili ya afya mbaya, pokea uponyaji mchana wa leo. Si useme amina na Bwana kuona unavyoitikia kuponye.
Akamwambia Sauli, usifanyeje?
Usizimie moyo
Hebu shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Unaona amezimia. Hebu angalia tu uso wake. Hakai kama anakaa Mwanza mjini. Ni kama yuko wapi Rorongoma kule. Tikise, mwambie acha kuzimia moyo wewe, mtikise. Mwambie hiyo biashara yako itaamuka tena. Mwambie hiyo afya yako itapona tena. Mwambie hiyo ndoa yako itainuka tena. Mwambie acha kuzimia moyo, maana Roho wa Mungu yuko hapa. Mwambie atakusaidia.
Endelea. Mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye.
Nitakwenda kupigana naye. Napenda vijana aina hii wanaosema wazee wamechoka, wamama wameshindwa, mimi nitakwenda kupigana naye, nitakwenda kutandika huyu, nitamtandika kwa damu ya mwana kondoo, nitakwenda kupigana naye.
Yes.
Aha.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu,
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda, Wewe ni kijana tu.
na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikapigana naye, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake,
Daudi akamwambia Sauli, ndio. Umkamata ndevu simba.
nikampiga nikamuua.
Nikampiga nikamuua. Kila mmoja funga mdomo wako sema amen.
Amen.
Daudi amevunjwa moyo na mkubwa wa nchi Sauli.
Hebu nitazame. Funga mdomo wako sema amen. Unajua Sauli, mimi nimewahi kumuona Sauli. Alikuwa mnene.
Akamwambia Sauli, mtumwa wako nilikuwa nikienda vitani, anatokea simba, anatokea dubu, anaiba kondoo, ninamkamata, ninampokonya, na akinirukia nakamata ndevu zake, ninamuua. Anashusha maneno ya Sauli.
Shika mkono jirani yako. Mwambie ashushe maneno ya Sauli wako.
Yule Sauli anayekuvunja moyo, anayekwambia huwezi kuwa tajiri, anayekwambia huwezi kufanikiwa, mwambie angusha maneno yake, usiyameze.
Haleluya. Wengi hapa hamthubutu biashara kubomoa kwa sababu kuna watu wamekwambia biashara ni ngumu. Kama ni ngumu kwake sio ngumu kwako. Kushindwa kwake sio kushindwa kwako. Kila mtu ana tarehe yake ya kuzaliwa. Tunaongea na watu hapa.
Amen.
Na kila mtu ana nyota yake. Nyota yako sio nyota yake. Na kila mtu alizaliwa kwa siku yake.
Sinaongea na Watanzania hapa.
Amen.
Mnanishangaa kama shangaza aliyekwenda Shanghai China. Wengi hapa mmevunjika mioyo kwa sababu kuna watu wamekwambia hutafaulu, maisha ni magumu.
Unakwambia ndoa baba ni ngumu sana, ndoa usiolewe, utateseka. Anayekwambia mwenyewe kaoa. Iache kuolewa tuone. Anayekwambia usiolewe yeye atafuta mchumba. Si ni mwongo huyu? Anayekwambia ndoa ngumu anakudanganya. Ndoa ni tamu kuliko pesa ya shamba. Ndio maana wanaume wote wanazitafuta na wanawake wote wanafanya nini? Tena wengine wamezeeka na miaka 60, lakini anakwambia anatafuta mchumba. Kama ile kuwa mbaya, kwani asiache?
Uongo. Ina mikono juu. Sema maneno yoyote ya kunivunja moyo, kuanzia leo nayavunja vunja. Ewe maneno ya watu, toka, potea kichwani mwangu kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, sema leo navaa moyo wa vita, navaa moyo wa kushinda, hata kama wengine wameshindwa, sema mimi nitashinda kwa damu ya Yesu. Kila mmoja sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Inua sauti, sema amen.
Sauli anamwambia wewe u kijana bado.
Lakini Goliath ni mtu wa vita tangu ujana wake na amezoea vita, hutaweza. Kuna watu wanakuambia hutaweza, lakini Mungu anakuambia unaweza. Watu wanakuambia hutapata hela, Mungu anasema utazipata.
Usiwasikilize maneno yao.
Bado kuna mtu hajapata ujumbe. Nishikie mkono jirani yako, nisaidie. Wewe ni mtumishi na kutuma hapo, shika huyu jirani. Hata kama ni malaika anang'ang'aa, mshike mkono, mtikise hivi.
Mwambie maneno ya watu wanaokuvunja moyo, hebu yaondoe mbele yako wewe. Hebu yafutefute haraka sana. Mwambie weka maneno ya Mungu, achana maneno ya Wasukuma, achana maneno ya Wajita na Waha, achana maneno ya Nyilamba na Wagogo. Mwambie weka maneno ya Mungu wewe. Mwambie maneno ya wanadamu yanavunja moyo, lakini maneno ya Mungu yanatia moyo.